Ninakumbuka siku moja nikiwa jikoni na mamangu, sijui nimwite mama wala nyanya. Ninachokumbuka tulikuwa tumeketi jikoni. Aliniita, mwanangu, njoo hapa uketi, nikuhadithie hadithi inayohusu mtu mmoja baba. Mimi kama mtoto sikuelewa chochote, ila nilikumbuka alichoniambia mama. Aliniambia, mwanangu, dunia hii ni mbaya, usifuate ya dunia, usifuate ya walimwengu, maana ukifuata utapotea. Akaniambia jambo lingine, mami, kesho na kesho kutwa sitakuwepo. Ona miaka yangu pia imesonga, hata watu nao wananikimbilia usiku na mchana. Inawezekana mimi sitakulea, lakini nimeomba Baba wa mbinguni akinichukua akulee wewe. E mama, mbona unaongea hivi? Kwani mami wataka kukufa? Ama ni nini kinachokufanya? Mbona unataka kuenda? Maneno yako ni magumu sana. Sasa wataka kuniachana nani? Aliniambia, mwanangu, wewe wacha kulia ninapoenda, maana kazi yangu nimemaliza, kilichobaki ni kazi yako, ushughulikie wengine. Akaniambia, mwanangu, ulipozaliwa ukiwa mchanga, nilikulea kuanzia kwa miezi 3 na sasa hivi umekuwa miaka 14 baba. Naamini umekuwa mzima. Nimeomba Mungu anifikishe hapo mama. Ninajua maneno haya yanakuja kwa uchungu, lakini mwanangu, usisahau kitu ya kwanza Biblia, kitu ya pili Mungu wako, kitu ya tatu masomo. Hivyo vyote ni ngao itakufikisha mbali. E mwanangu, kuna wengine ni wengi sana na ni wanangu, ninawajua roho zao hawatakupokea kwa uzuri, watahitaji kukutumia. Wengine wote watakutesa, watakuita majina maovu, lakini mwanangu, ukumbuke maneno haya. Unaposikia kuwa dunia imefika mwisho, mama, kaa chini, weka magoti, umwombe Mungu, chukua Biblia usome mama, utafika mbali. Misukosuko ipo mama, chuki ipo mama, watu hawatakupokea, lakini ukumbuke maneno yangu yatakufikisha mbali. E mama, mbona wataka nifanya nilie? Mama, kwani leo hii umeamua kufanya nini? Kwani leo hii mbona umeamua kunitia uchungu mama? Niambie ni mtani, niambie ni uongo, niambie unayosema ni hadithi, siyo ukweli. O mama, ninapokaa sasa nimekuwa mtu mzima, Ninakumbuka ulivyoteseka na mimi. Ninakumbuka baba, ninakumbuka ukinibeba kila mahali. Ninakumbuka ukinijulisha kwa kila mtu. Ninakumbuka ukinituma kuombelea kwa sababu huna uwezo. Ninakumbuka tukilala njaa pamoja. Ninakumbuka tukiuza miwa pamoja. Ninakumbuka tumeibeba kichwani. Ninakumbuka tukitembea kutoka mbali kutafuta biashara. Ninakumbuka tukiuza omena pamoja. Ninakumbuka tukiuza njugu pamoja. Ninakumbuka tukiuza nyanya pamoja. Ninakumbuka tukilimia watu mashamba kwa sababu ya chakula. Mama, mbona uliniacha? Mbona mama? Mbona mama? Mbona uliniacha? Mbona uliamua kuenda? Mbona uliamua kuniacha kama